Ninahubiri leo. Sasa turudi hapa, rudi hapa sasa, tumetoka huko. Madhabahu dhidi ya Madhabahu.
madhabahu.
Madhabahu dhidi ya madhabahu. Na kitu kimoja nataka ujue ni ya kwamba madhabahu huwa zinapigana. Kwa mfano, ukiwa na madhabahu nyingi ndani yako, zitapigana, zitaharibu maisha yako. Is it making sense? Madhabahu huwa zinapigana.
Huwa zinakinzana.
Ukiwa na madhabahu nyingi ndani yako, zitaharibu maisha yako. Tuko pamoja?
Amen.
Nipatie kitabu cha Wafalme. Mbona hii haijawaka? Oh. First Kings 18:24. Na nataka unisikize vizuri na tupelekane. Asubuhi nilielezea madhabahu ni nini na nikaelezea, nikajaribu kuguzaguza mambo ambayo itafanya ujue ya kwamba kwako kuna madhabahu. Nilitaja nini na nini? Huyu ni mwalimu. Mwalimu akiingia kwa class huwa anafanya recap. Ha? Asubuhi nilisema vitu kama gani zenye zinaonyesha huyu mtu ako na madhabahu. Niligusia vitu mingi. Kama hamuniambii na keti, tunamaliza ibada saa hii. Moja, one of the signs ama ni symptoms. Moja, sikusema mtule tulienda kuzika kwa madhabahu. Nilimtumia kama mfano. Ndio kukuja kwetu. Yaani ulishika tu hiyo. Patterns. Nilisema ukiona patterns mambo yanajirudia rudia. Aha. Kitu kingine nilisema, yes Whitney. Nilisema hivyo lakini nataka zile vitu ambazo zitafanya mtu aone ya kwamba ako na madhabahu zinamkula ama zinamuwinda. Somebody, and it reached a moment and the church became silent. Mimi siwezi endelea ukweli kama hamusemi, tukae tuangaliane. Utajua aje huyu mtu ako na madhabahu? Sio pattern peke yake. Unajua mtaenda nje. Mnajua mtaenda nje. Kanisa.
Ukiona watu wote kama ni dada yako hajaolewa, huyo mwingine hajaolewa,
Hizo patterns, hizo ni patterns, divorces. Unakuta kwa familia wasichana wote hawajaolewa na wanaambiananga tuko sawa. By the way, sijui kama umejua mtu ako na madhabahu anasemanga ako sawa.
Kabisa.
Umejua hivyo? Hakuna kitu ngumu kama kuhubiria mtu ako kwa madhabahu kama hawa. Kama nyinyi. Ndio maana hamuongei. Juu hamjui mko nazo. We come from families where we bury people every year. We come from families where the male child aendelei, aowi, ako tu ni jina. Hamuna hizo family patterns. Si kwenu pombe hata karibu mfungue duka mkunywange huko. Na uko hapa unajifanya. Si hata pombe ni madhabahu. Kuna madhabahu ya pombe. Unakuta wanakunywa mpaka wasichana, mpaka wazazi. Amen. Nikaongea kuhusu miscarriages. Tena miscarriages zinaokaa mtu ana miscarriage, ana miscarriage, ana miscarriage, ana miscarriage. Hiyo si ni madhabahu?
Madhabahu.
Nasikia. Kama ndoa yako ilivunjika ya kwanza, ikavunjika ya pili, sasa ya tatu ina kwa hivi. Unajua pia uko kwa madhabahu. Ama ni ukweli, si ndivyo?
Ni kweli. Hata abnormal bleeding.
Hata hizo bleeding, abnormal bleeding. Na asubuhi niliongea kuhusu hizo vitu na talaka pia. Na magonjwa, strange diseases.
I said in the morning na nikatumia ugonjwa wa kansa, nikasema kansa sio ugonjwa, ni pepo. Because sijui kama mmekutana na familia inakuliwa na kansa. Na science inasema cancer is not genetically transmitted. So if it is not genetic, then kwa nini inakula familia? Because it's a spirit. Na kama umewahi ona spirit ya cancer, cancer huwa inakula pesa yote na ikiisha huyo mtu anakufa. Because ni roho imetumwa iwafyonze, iwamalize. Bwana asifiwe.
Kuna ile headache, kichwa kuuma sana.
Signs of altars, strange diseases, magonjwa haieleweki. Haleluya. Hata kama tuko na shida, kuna poverty ingine ni madhabahu. Umasikini ni madhabahu. Hawezi niambia hakuna mahali una experience breakthrough. Kila kitu kwako ni failure, failure, failure. It means there is a force. And I said in the morning that every human being is controlled by an altar. Kila mwanadamu anakontroliwa na madhabahu fulani. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Huyu ni Elijah anaambia manabii wa Baali, wameenda the Mount Carmel contest. Bwana asifiwe. Akawaambia, endeni muombe Mungu wenu wa small m, nami nitaomba kwa jina la Bwana capital M, Mungu yule ajibuye kwa moto. Can you listen to that description? This is a man who knows the God that is calling. Hey!
Amen.
Mtu anaita Mungu anajua. Amesema, iteni Mungu wenu, nami nitaita Mungu yule ajibuye maombi kwa moto. Na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema maneno haya. It is altar versus altar. Inueni madhabahu yenu nami niinue yangu, na yale madhabahu yatashusha moto. Hayo ndiyo madhabahu yaliyo ya Mungu wa ukweli.
Amen.
Sometimes we are defeated in the battle because we don't acknowledge the supremacy of our God. Tunashindwa katika vita kwa sababu hatutambui Mungu. Hata wewe ukuwe wewe ndiye Mungu, na usikie venye Elijah ameelezea ati yule Mungu ajibie maombi, atakosa kujibu. Already ame create atmosphere ya ushindi kupitia kutamka. Haleluya.
Amen.
Haya ni madhabahu mawili yameinuliwa, ya Baali na ya Mungu wa Israeli. Hapa ni miungu miwili imeambiwa sasa piganeni. Amina. Na baada ya haya wakakutana pale Karmeli. Kila mtu lazima angetengeneza madhabahu, elements of the altar. Wakachinja. Manabii wa Baali walichinja na wakaita Mungu wao kutoka asubuhi mpaka jioni, mpaka Eliya akawaambia labda Mungu wenu amelala, ongezeni sauti, mpaka wakajikatakata wakimuita. Walipomaliza naye pia akachinja. Halo, Hao walichinja manabii wa Baali.
Halo. Amen.
Tunaelewana? Pia naye Eliya alichinja, akatengeneza sadaka, akatengeneza na akachimba mitaro. Amen.
Amen.
Na alipomaliza akasema mpaka wamwagilie maji. Kwa nini anasema waweke maji? Because he is sure of the God he is talking about. How many of us are sure about God? Mnaabudu na mjui kile mnachoabudu.
Hivyo ndivyo yule mwanamke Msamaria aliambiwa na Yesu. Mnaomba lakini hamjui mnaomba nani. Don't pray when you are double minded. Usiombe ukiwa akili yako haijaamua kabisa ni Mungu. Sikuja kwa Mungu patapotea. Na Eliya akawaambia, yule Mungu ataleta moto, huyo ndiye Mungu. So kila mtu alikuwa ametia bidii, Mungu wake aleta moto. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu wa Eliya ndiye alilete moto.
Hallelujah.
Madhabahu mbili zikipigana. Matthew 6:24. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu.
Kabisa. Kabisa.
Hauwezi kumtumikia Mungu na mali. You cannot serve two masters together. Hauwezi kuja hapa ni kuombe, kesho uko kwa mganga. Hauwezi kaa na vitu vya Mungu na vitu vya kwa shetani pia ziko kwako. Kama ni kutumikia Mungu, tuamue na moyo mmoja, tutatumikia Mungu. Kama ni shetani, tuamue na moyo mmoja, tutatumikia shetani. Huwezi ukatumikia Mungu na utumikie mali. Ndivyo maandiko inasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wanatawaliwa na dunia, vitu za dunia zinawavutia sana. Basi kaa kwa dunia, maana huko kwa Mungu utakuta ni kugumu kusurvive. Amen.
Amen.
Let me tell you one thing. Ukitaka kusimama kwa wokovu, malizana na dunia. Tokwa na udunia kabisa. Usibaki hata chembe chembe ya udunia. Manake ukiokoka na ubakishe, it will haunt you. Bwana asifiwe.
Amen.
Huwa naambia watu wakati nilioko, unajua hata kuna watu wanasemanga nikikuja ni mambo ya nyimbo, hakuna nyimbo za shetani. Hivyo ndio mnasemanga, si ndio? Haleluya. Ati shetani ananga nini? Ziko. Kama itukuzi Mungu inatukuza nani?
Ni shetani.
Kuna nyimbo za watu wazungu wanaitwa Westlife. Sijui kama mmewahi wasikia. Wanaimbaka nyimbo mzuri sana za mapenzi. Wakati niliokoka nilibakisha hizo. Unaweka unalala, anakupeleka. Because anaimba kwa upole. I don't know whether you encountered those songs. Westlife. Eh? Niliokoka na nikabakisha hizo. Nikasema shetani ananga. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wakati mmoja Mungu ndiye alinifunza. Na nikaulizwa, hii wimbo inapendeza nani? Inatukuza nani? Najua mmezijaza kwa simu, hata kuna mtu hapa ringtone ikilia, simu yake ikipigwa saa hizo utakimbia nje.
Za Celine Dion.
Ni kweli? But tujue hiyo ni dunia.
Kabisa.
Tumeambiwa tusika. Najua hapa vijana mnaumwa sana eh? Mo, wewe unasikizanga hizo? Mo anasikizanga.
Westlife.
Kwanza Mo anapenda zile nyimbo za kitambo za kina Malebo. That is about him. Anapenda hizo nyimbo za kitambo za Mungu sana. Nimemobisa. Mo hapendi current music, hizi za kisasa. Hizo zingine baba, huyo kwa simu yake ukiangalia sasa hivi ako na over 500 songs. Hizo za kina Monish. Anasikiza hivyo. Akina anaitangwa Faustin ama anaitangwa nani?
Faustin Munish.
Eh? Akina Kiande.
Kiande.
Those are the songs utakuta hapo amezijaza hivi kwa simu. Na wewe, one more night. One more night. Na umeokoka. You will die that one more night. That is the night you will die. I'm telling you, kuna mtu moyo wake atakufa akiwa ameokoka na upiganiwe kati ya Mungu na shetani.
Shetani atasema lakini ni wa kwako, lakini muziki alipenda wa kwangu. Tukiokoka tunaokoka kila kitu, hata mavazi.
Kabisa.
Nilikuwa napenda t-shirt imepigwa tulikuwa tunaita graffiti. Imechorwa huku mamoto zikitoka hivi, ukitembea hivi unasikia ni wewe. Alafu zikatokea zingine zilikuwa zinaandikwa hapa nyuma, don't follow me, I am lost. Ni ukweli, hizo ndio zilikuwa zinatisha wakati wetu. Ha? Ingine hapa inaandikwa my money grows like grass. Tukiwa shule unapita hivi kati ya watu ukiwaka moto. Hata nguo, kuna nguo za kiushetani.
Amen.
Kwanza ukikuta kuna ingine zilikuwa unakuta niko imechora kitu inakaa ni sijui ni kidinosaur ama ni kisetani.
Dinosaur.
Kimeinua hivi alafu kiko na vichwa mbili zimeangaliana hivi manyoka. Hata ukivaa hiyo unasikia kutembea hivi. Hawezi ambilika. Bila kujua, hata kupitia hizo nguo you are initiated to cultism. Sijui kama niliwapea ushuhuda wa msichana aliingiza kwa hiyo kitu na nywele. Najua saa hii kwanza hawa wa campus, ilitangwa campus wote. Zile za kwenda kubanjuka, ha? Nakuta tusichana huko tukinengua kiuno mbele ya wanaume. Si zinatendekaga hivyo. That is what happens. Bwana asifiwe. So wasichana unajua wachangi kichana na mavipondozi. Ha? Kakiwa hapo kasichana kanaimba. Kanachana nywele. Na unajua nywele ukichana inang'oka. So moja ikaanguka, kijana alikuwa anaimbia kando yake na yeye wakiimba tu. Unajua saa hiyo kijana wametoa t-shirt. Wako wametoa t-shirt wamefunga kwa kichwa, wazimu. Have you ever seen such kind of a thing, baba? Huh? Madhabahu ya kishetani. Wakiimba hapo ule kijana msichana akatoa nywele akapanguza kijana akaweka kwa bag nywele akaangusha. Kijana akakuja akachukua. Kasichana akamuuliza, kwa nini umeokota nywele? Akamwambia I don't mind. Kasichana akamwambia hapana, nipe nywele yangu. Huyu mtu kwa sababu ni wa devil worship na anajua kile anafanya, akamwambia ah, nitakulipa. Tuko na kampuni wa wanatengeneza mafuta na nywele za watu. Hata unaweza pewa milioni 1. Ah, ni milioni 1. Sasa hiyo wako tu wanakula muziki. Akamwambia wanapeananga. Akamwambia milioni 1, akamwambia eh. Akamwambia ni sawa basi chukua na unidunge hiyo mita 1. Kasichana kashaomoka hapo. Sasa hata kudansi kameongeza. Asifiwe Yesu. Ile nywele msichana akapewa pesa na ile nywele ikaenda. Bwana asifiwe. Kumbe ile nywele imepelekwa kwa ufalme wa kishetani. Because the devil worshippers wana recruit. Ukilete unapandishwa cheo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo utafanya gharama yote ili ulete mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ule msichana akapewa pesa na nywele ikaenda. Kumbe ule alienda nywele alipeleka kwa ufalme. Sasa ile kitu walifanya, walimweka shilingi coin hapo kando na uzazi wake. So mwanaume yeyote atalala na yeye anaingia kwa ufalme wa kishetani direct. Angalia wale watu wanaenda wakilala lala tu kama umbwa. Uchunge sana, usikuwe uliingia. Unajua mtu akiwa ndani ya juangi, mtu akiwa kwa shetani ukisharekrutiwa kama uchui au chuangi, una operate bila. Ikaendelea sasa, huyu msichana akaolewa, akaamua kuolewa. Alipoolewa, ile spirit iliingia mpaka kwa macho. Akiangalia mama ako na mimba anatoa, inatoka. Yeye unajua yeye mwenyewe hajui nini kinatendeka. Akipenda katoto kako kadogo, akikapenda tu asikie nimependa. Unajua kuna kitu unasikia inakuvutia kwa mtoto. Akivutiwa tu akishika huyo mtoto done. Wanaume wanakufa, watoto wanakufa. Ye mwenyewe ana miskari kila time. Ametoa, imetoka, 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 imetoka. Mpaka wakachukuana na yule alimuoa. Ndio walienda kwa mchungaji. Walipoenda kwa mchungaji, Roho wa Mungu akasaidia yule mchungaji. Akamuuliza, we dada, nataka uniambie ukweli. Kuna mahali uko na shilingi? Akamwambia sina. Kwa sababu hata yeye mwenyewe hajawahi ona shilingi. Kumbe alimea, mnaona hizi mashilingi tunameanga juu ya minyoo.
Ilimea kama hiyo tu kitu. Na onangi. Akamwambia enda kwa choo uangalie. Kwenda msichana akajikuta nayo. Akamwambia nimeipata. Akaulizwa, akaambiwa umejua ukiangalia watu wanakufanga? Akamwambia mimi sijui. Nikiangalia mtu, nikipenda mtu, nikipenda mtu ako na mimba, mimba inatoka. Nikipenda mtoto anaenda. Sasa ile kitu ya kushtua ni wale watu walikuwa wameingiza kwa ufalme wa kishetani bila yeye kujua. That is why you must be very careful with whom you marry or you sleep with. These are altars. Sijui kama unajua unaweza oa mtu ukiwa unaendelea vizuri uishe. Kuna mwanaume anaweza kuoa ulikuwa unaendelea vizuri akumalize. Spiritually and physically. I don't know whether you know that. And if you don't know, now you know. Huh? Huku mnaenda kupewa chakula mnakula kula. Wengine huko ndio wanaingiziwa. Sio kila mahali ukipewa chakula unamoka moka moka moka, unamkula mpaka unamwaga ute. Na ushaingizwa. Kuna chakula cha kishetani. Guard your heart with all your strength. Guard yourself. Watu huku nje wanauza na madawa. Ha? Niliwaelezea kuna ka supermarket kamoja kalikuwa hapa bypass. Kanakaa kibanda. Tulikuwa sisi wote tunasema hiyo ndio inauzangwa rahisi. Nikitoka hata na huko naenda kwa Muhindi. Siku moja mali Maguna asiko. Siku moja Mungu alinipeleka hapo. Tulikuwa na mama Kezi. Tukiwa kwa mlango Mungu akaniambia angalia juu yako. Kuangalia juu nikaona Sodom apple imedungwa. Kuna tumatawi tumedungwa na pia kuna tupilipili tumedungwa tumewekwa hapo. Na siwekwi kwa dirisha ama kwa kaunta, ziko kwa mlango. Nikaziona. Mara ya kwanza sikuelewa ni nini. Nikaenda. Siku nyingine nikapita nikakuta zilikuwa green zimekaa red. Kukaa tena nikaona zimekauka. Siku nyingine zimekauka, zimetolewa, zimewekwa zingine fresh. Meaning he is servicing the altar. Anahakikisha haikauki na haitoki. The more iko fresh, the more tunanunua. Anakuambia kila mtu alikuwa anaimba huku West. Mwindi ndiye anauzanga vitu rahisi. Vitu ya Mwindi inakuanga original. Na kama ni Kavagara ni Kavagara. Kama ni soko ni soko. Lakini tunasema ya Muhindi ndio inakuanga. Na unaweza kuta anauza 154, clean shop ni 154. Lakini because imewekewa madhabahu, madhabahu inakwambia come baby, come. Because altars attract. Madhabahu huvutia. Hapa kungekuwa kuna madhabahu, John angekuja. Tungekuwa tunakujanga hapa sarakasi, Baba Ashley angekuja. Tungekuwa tunakujanga hapa sarakasi, huyu alikuwa amekuja kuangalia, angekuwa hapa hadi wale wanaangalianga. Ni ukweli. Kama hapa hakungekuwa na madhabahu, tungeisha kitambo. Na nikakwambia wakati mwingine, sio kila kanisa ni madhabahu na sio kila madhabahu ni kanisa. Kuna tofauti ya madhabahu na kanisa. Unless ufunguke ujue hiyo tofauti. Utaishi kuingia kwa manyumba ukisema uko kwa kanisa. That is why mimi huwa ninasema, mimi sikimbizanangi na wingi wa watu. Na moyo wangu hauko after ati tujenge kanisa kubwa tujaze watu hapo. Moyo wangu uko after tutunze Mungu, hata ile siku hatutakuwa atabaki. Tuinulie Mungu tu madhabahu yenye itaongea hata tukiwa kwa makaburi. Sorry to say, kanisa mingi za Nairobi ni biashara. Ni nihubiri, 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 meno ikiisha napea kesi. Mimi siko hapo. Mimi nasema hata nikihubiri hapa miaka isonge ama ifike wakati Mungu aniambie weka more wakfu na usonge. Namuweka na ninateremuka nikikonda tala. Nikatafute Mungu mbele. Because si biashara nimeweka. Ingekuwa biashara sasa hii ningekuwa na gari hapa nje, ningekuwa nimewafanya wash wash. Hapo ningekuwa nimewakamua mpaka mumeinua mikono.
But siko kwa biashara. Mimi ni tuombe, tutafute Mungu mpaka tumpate.
Amen.
Hakuna kitu unifurahisha kama kuona mtu amepona kwa madhabahu.
Amen.
Hakuna kitu unifurahisha kama kuona Mungu ametendea mtu kwa madhabahu. That is what satisfies me. It is not about what we are going to get out of it. It is what is going to happen after we pray. That is the thing that drives me. Praise be to God.
Amen.
Make sure that ndani yako kuna madhabahu ambayo ni ya Mungu. Develop worship. Worship God in and out of season. Tumikeni mkiwa mmeamua. Shida yenu watu wengi washirika wa Nairobi zinakuanga broker. Hapa tu siku mbili hivi tukiombea akipata gari. Hata hawa wasichana unaona wakilia hapa. Kuna mtu unaombea hapa akiolewa, yeye na kanisa atakuwa anakuja Sunday. Saa 4 mkiimba ako tu. Na kilikuwa kinaimba hapa mpaka kinatoa ulimi. Akipata mzee, mimi sitaki hao. Nataka mtu kama Nancy tumekaa na yeye hapa kutoka miaka hiyo yote na anavumilia. Anangoja Mungu. Bwana asifiwe. Kama uko hapa na uko na mabawa, hiyo mabawa tunaivunja kwa jina la Yesu. Utulie ungojee baraka yako. Tulia ungojee muujiza wako. Na tena niwaambie kuna roho mbaya ikikuingia kama roho ya kwenda kwa manabii. Ukishaingiwa na hiyo roho, hautuliangi. Unakanga hivi unasikia nataka kuambiwa, nataka kuambiwa. Utajikuta Githurai. Hata wengine hawaoni, wanakuambia tu. Jifunzeni kutafuta Mungu. Unabii ni mzuri, lakini tafuteni Mungu mwenye upeana unabii. Because our weakness, mnataka kuambiwa sana. Sasa nikitisha laini hapa niwahudumie, utaona zile haleluya zitakuwa amen. Lakini sasa nikihubiri hamwezi sema amen. You see laini. Haleluya. Amen. Tutafute Mungu. Kiini cha baraka sio unabii. Kiini cha baraka ni Mungu. Sijui kama kuna mtu anasikia. Mnasikia vile Roho anaambia kanisa? Baraka hazipatikani kwa unabii. Baraka zinapatikana kwa kutafuta. Na usidanganywe ati nikikuhudumia hapa kuna mtu anaweza kuhudumia ati akuharakishie unabii timie. Ni ungoje tutafute Mungu. Baraka yako itategemea na uhusiano wako na Mungu. Intimacy na kufuata prophetic instructions.
Amen.
Ukikuja hapa Roho wa Mungu aseme vunja madhabahu, acha kung'ang'ana nayo, vunja, utaona. Ukikuja hapa Roho wa Mungu aseme enda fasting, enda. Kama sasa hivi tuko na fasting tunaingia Monday. Ha? Monday kesho. Mbona amuulizi? Ha? Tunaingia kesho. Ati si ya siku moja. Ha? Tunaombea ordination. Tunaenda 21. Mama Shile anaweza tena. Kama kuna kitu huyo inatusustain kama kanisa na hamjawahi jua ni kufunga. Hatuwekangi hapa na kigosho, ni fasting and pray. Sijui ni wangapi watajiunga na mimi, watalia na mimi hizo wiki tatu.
Amen.
Tukililia tukitafuta Mungu.
Hallelujah.
Mtu amesema kanisa ikiinuka nimeinuka, maana kanisa ni mimi.
Amen.
Sijui ni nani Mungu ataweka mzigo aamue. Hizo siku lazima niingie. Eli nitese mwili lakini roho inone.
Amen.
Eli nipitie uchungu lakini nione matunda yake. Mtu amekataa, si kwa sababu hatuombei baraka hii. Hii hatuombei kazi ya mtu. No, tunaomba ordination. Mungu atupatie ordination, tupate mafuta. Tutamaliza ile siku tuko na kesha. Tuko na kesha days 20,
29.
29. Meaning ndio ikuwe 21 days tunafaa tuingie maombi. Tarehe
Tarehe 8 kesho, tarehe 4.
Date 4. Tukiingia date 4 tutamaliza date 23. Right?
Hapana.
Yes.
Tukiingia kesho mlima tutamaliza date 24. Hiyo iko sawa. Sijui ni wangapi tutaingia na wao. Ama ile ingine hamukuona.
23 Saturday.
Kama Mungu hajatenda hiyo ingine, hata hii.
Kama walienda 60 days.
Kama tulienda miezi karibu 3.
Wakasahau kila kitu.
Mpaka ulimi ukapoteza test. Ni wiki 3.
Wiki 3 peke yake.
Wiki 3 sio kitu. Tuambie Mungu hatutaki ordination, tunataka ushuke.
Amen.
Mungu ashuke a commission hii huduma.
Amen.
Iende kiwango kingine. Amen. Hamtaki kuona tukienda hiyo anga. Amen. Ndio next year tuanze mpango wa kuhama. Kwani tutaishi hapa forever and ever? Next year ni kutafuta pesa ya kiwanja. Hatuchezi. Amen. Ndio mimi wanaomba, na hii ndio maono niko nayo. Na musikiange maono hii na muishike. Maono yangu ni tujenge hii church isimame. Ndio hii church ishikilie branches zile tutafungua. Ni vibaya sana tukiwa hapa niambie Peter enda ukaanza Mwihoko. Asimu support. Ndio ataanza siku mbili ndio unaona makanisa ikianguka. Juana support. Lakini niambie hii imesimama, tupeleke mtu mahali tumshikilie, tumwambie tuingie hapa ubiri. Hata kama tutamlipia rent mwezi mzima, mwaka mzima. Sio mtu atasimama Lakini ukitumwa kingangani.
sana.
Tukwambie baba, hata ukaanza town CBD. Hallelujah.
Amen.
Hataweza. So we must build this church, the mother church. Then hizo zingine niliwaambia Anna aling'ang'ana kuzaa Samueli pekee. Kwa Samueli alipush mpaka akachoka. Hao wengine walikuwa wanatoka hapo ng'ang'ana, alikuwa hapo kwa mtoto ndio huyo. Lakini Samueli ndio apatikane. It was a struggle. Kuzaa maono ndio ngumu. Ikishazalika,
Kutimiza ni rahisi. Kutimiza sasa.
Bwana asifiwe. Ndio wale wachungaji tutazaa kina Mo. Tukiambia Mo enda ukahubiri na huko Chepalungu. Unajua Chepalungu? Tukikwambia enda ukahubiri na huko, bora tunakusupport. Itakuwa rahisi. Lakini ukikutuma huko ukateseke huko. Hii siku ingine tupatane na Mo akiuza utu tutaweros. Nunua taweros, nunua taweros. Sitakuwa mbaya. Itakuwa mbaya. Bwana asifiwe. Sitaki watu wang'ang'ane vile niling'ang'ana. Niliambia Mungu mimi wacha nilipia gharama, wacha mimi nipitie. Lakini wale watu watanifuata wasing'ang'ane hivyo. Lazima mmoja wetu ajitolea kuwe kondoo ya kuteketezwa, ndio wale wengine wakule. Bwana asifiwe. So we must raise the altar. We must raise and service this altar because hii ndio itakuwa our power tower. Ni kweli? The mother church should be more powerful than the others.
Yeah.
Because in case Ken atakuwa na huko asikia ametingika, anafaa kimbie huko.
Kabisa.
Sasa akimbie huko akute nayo kanisa yenyewe inakaa kizaeleweki. Sasa si ataisha times 2. Exodus 12. Baba nisomee kuanzia 1 hadi 13. Nitamaliza tu saa hii. Juu najua mumesikia mumekaa sana. Si mmekaa sana?
Amen.
Tutengeneze.
Amen. Kitabu cha Kutoka. Amen.
Amen. Nasoma Biblia kitabu cha Kutoka sura yake ya 12 mstari wa kwanza. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia. Mstari wa pili, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Semeni na makutano wote wa Israeli, mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Mstari wa 4. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na waitwae mwana kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana kondoo. Mstari wa 5. Mwana kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi. Mstari wa 6. Nanyi mtamweka katika siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. 7. Nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Mstari wa 8. Watakula nyama yake usiku ule ule imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Mstari wa 9. Msile mbichi wala kuyatokoswa majini, bali imewekwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani. Mstari wa 10. Wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Tena mtamula hivi: mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana.
Amina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ainuliwe Yesu. Maandiko yanaongea kuhusu the Passover ama Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akapea Musa na Aroni the instructions zile wanafaa wafuate. Haleluya. Wakaambiwa kila nyumba kulingana na watu wa hiyo nyumba, idadi ya hiyo nyumba, watatoa mwana kondoo wa kiume. Asifiwe Yesu. Na wakaambiwa ile nyumba iko na watu wachache, watashikana na jirani. Kwa sababu gani? Hiyo nyama haikuwa inastahili kubaki, ni mkule kila kitu mpaka miguu na kichwa.
Kabisa.
Amen. Na wakaambiwa hiyo nyama ikuliwe, akule kila kitu mpaka vitu za ndani zisisazwe, yaani zisibakishwe. Praise be to God.
Amen.
Na wakaambiwa katika ile ibada watapaka damu kwenye miimo ya mlango, that is the frame, hapo kwa frame na pande zote mbili wapake damu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ni ibada inatengenezwa, ni madhabahu. Na sisi wote tunajua ya kwamba Wamisri walikuwa na miungu mingi.
Sana.
Farao alikuwa na miungu mingi, mungu wa mvua, mungu wa upendo, mungu wa kila kitu huko ilikuwa na mungu wake. Hakuna kitu kilishiriki mungu na mwingine mpaka wa leo hii.
Mpaka leo hii.
There are so many gods and goddesses in Egypt.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
So wakaambiwa watengeneze hiyo ibada ili ukombozi wao upatikane. Ndio maana wanapopaka ile damu ilikuwa ni ishara, kwa sababu Farao already alikuwa amepigwa mapigo 9. Pigo la 10 lilikuwa limesalia. Kabla pigo la 10 lishuke ndio waachilie, ndio walifanya hiyo ibada.
Kabisa.
Naye Mungu wakati walipaka damu na wakafanya kila kitu, Mungu akatuma malaika wa kifo. Malaika wa kifo alipoingia, akipata mlango uko na damu, alikuwa anajua mlango ni wa wana wa Israeli. Kwa hivyo hakuwa anaingia kuwaua.
Walioenda kwa ufalme wa majini, walioenda kwa waganga na washirikina, uchawi wao uchomeke, uganga wao uchomeke, uchawi wao uchomeke.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
We are not sparing them. Amina.
Amen.
Yeyote amekusukumia kikombe cha mateso, leo ni kukisukuma ukikirudisha. That is why nimesema versus. Wale wamejua, wamewatch mpira. Mpira inakuanga ni timu versus ingine. Tukiweka kwa hiyo mpira sahi, mimi na Peter na sisi ni marafiki. Haleluya. Na hiyo mpira iweke hapa, Peter akiwa pande ile na mimi hii, tunakuanga opponent. Haleluya.
Amen.
Peter atafanya kila kitu including kunitega nianguke ndio apate kuscore. Amen.
Amen.
Leo tuko na timu mbili. Kuna timu ya shetani. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tuko na timu ya Mungu.
Amen.
Sasa leo ni tupigane vita mpaka tushinde.
Kabisa. Amen.
Na Yesu Kristo kama alishinda, sisi already tumeshinda.
Amen.
Bwana asifiwe. So we are fighting the schemes of the devil.
Amen.
Tumeambiwa katani maashera yao, miungu yao. Nilikwambia wakati mwingine mtu ni madhabahu. Wewe venye uko ni madhabahu. Haleluya.
Amen.
Wewe ni madhabahu. Kuna ile madhabahu inakucontrol. Bwana asifiwe.
Amen.
There is an altar behind your life controlling you, whether godly or satanic.
Amen.
Sijui kama inaingia.
Kabisa.
Vile unafanya mambo yako, kuna madhabahu inakuandama. Inaweza kuwa ni ya kiungu ama ya kishetani. Bwana asifiwe.
Amen.
Na madhabahu ili ioperate lazima ikuwe na Mungu.
Kabisa.
Mungu huyu nikiongea Mungu wa small letter. Because miungu ni mingi katika ulimwengu huu. Miungu ni mingi, lakini Mungu aliye hai ni mmoja.
Amen.
Naye ni Mungu wa Israeli.
Amen.
Ni Mungu tunayeabudu leo.
Amen.
Mungu anayejibu maombi.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Tumeambiwa tukatae miungu yao. Na ikasema tuiteketeze mpaka sanamu na michongo. Haleluya.
Amen.
Na last time nikakwambia kitu chochote unakipenda sana, unasikia unakipenda sana kuliko Mungu, ni sanamu.
Amen.
Kama unapenda watoto wako sana mpaka saa zingine unasahau Mungu, lakini watoto usahau, watoto wako ni sanamu.
Ukweli.
Kama unapenda pesa sana mpaka saa zingine unasahau Mungu, pesa ni sanamu yako.
Imekuwa miungu hizo.
Unaombanga sana. Na hiyo ufunuo ni nzuri.
Ukweli. Ni ukweli.
Kama unapenda bwana yako ama mke wako sana mpaka unasahau Mungu, huyo mke ama bwana yako.
Kabisa.
Kama unapenda kazi yako sana, yaani kazi inaweza fanya ulale umevaa viatu, na kuja kanisa haiwezi kufanya ulale umevaa viatu.
Kujua Nasema mama apewe.
Hiyo kazi yako ni sanamu.
Ambia mama yake mtoto chuti. Bless.
Na ikafika mahali kanisa ikanyamaza.
Enda ambia mama apee mtoto chuti.
Amen.
Amen.
Kama ukiitwa appointment, uambiwe leo umeitwa appointment na president, unaamuka unadunga suti yako ile mzuri, unasimama mbele ya kioo.
Enda mama ache.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka unaenda kununua nguo za kuvaa hiyo siku ya kwenda appointment na president. Na wewe nunua nguo ya kukuja kanisani, unaabudu sanamu. Si hapa kuna watu wako na nguo za kuenda
Ni kweli.
na za kanisa unavaa dangari. I'm telling you, you are idol worshipper. Sisemi you are devil worshipper, nimesema you are idol, you are worshiping idols.
Worship. True.
Amen. Hapa kuna mama hapa ukikutana naye akienda kwao nyumbani, baba ile kitenge amedunga na viatu. Ni zile zinadunga chini, anaenda akilima. Lakini ukimwambia kuja kwa kanisa, anachukuanga ile matishati imeandikwa Sengenge ni ng'ombe.
Ni kweli. Na Uhuru bag.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Uhuru bag. Ziko hapo. Nilisema mtu akikuja na Uhuru bag hapa tunararua na tunatupa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatutakaa na roho ya umaskini kwa kanisa.
Yes.
Inamaanisha huyu mtu madhabahu ya umasikini inamsukuma. Beba kibegi hata kama haina kitu, weka simu ndani, na ukikosa kitu kingine weka kikombe. Bora ijae. Amen. Wacha kujiweka chini. Ni vibaya sana maisha ikuweke chini na wewe ujiweke chini.
Kabisa.
Usikubali kukaa kulingana na vile dunia inasema. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Usikae kama dunia, kaa kama mtu wa kiroho.
Amen.
Sisi watu wa kiroho hakuna kitu inashinda Mungu wetu. Hakuna kitu hakiwezekani. Tunalala tukiwa hatuna chochote, siku hiyo ingine tunakopesha.
Yes. Amen.
Hmm?
Yes.
So nimesema madhabahu lazima ikuwe na Mungu. Mungu wa hiyo madhabahu. Kitu cha pili hiyo madhabahu inapaswa kuwa nacho ni kuhani. Ndio unakuta unaenda kwa madhabahu, unakuta mganga nakalia nyungu. Unamwambia nataka kujua ni nani ananiroga. Akwambia wacha nisikie vile waungwana wanasema. Hao waungwana ndio miungu ya hiyo madhabahu. Na hiyo mwenye anaita waungwana, mwenye unaendanga kukuta, huyo ndiye kuhani wa hiyo madhabahu. Tuko pamoja?
Amen.
Na kitu kingine ufanye hiyo madhabahu ikuwe active, tulisema ni dhabihu.
Kabisa.
Ndio naambiangwa haya, leta kile umeleta, enda ukalete kuku yenye haina mkia, kuku ya red, na ulete mayai ya nyoka.
Nyeusi.
That is sacrifice. Akuitishi ile kuku unapatanga. Anakwambia uende utafute kuku yenye haina mkia na using'oe.
Na using'oe.
Because anakutuma kitu chenye hakipatikani, maana sacrifice ni kitu kiko na dhamana, gharama, uchungu. Amen.
Amen.
Anakwambia ndio ununue unga ya jogoo. Umeona mchanganyisha unga ya ugali? Hawaitishangi hizo. Wanaitishanga kitu ambacho utagharamika. Kitu ukienda na ukitoka hapa anakupea gharama nyingine. Anakwambia kwa hata muteo, muteo ni mwai, muteo nduwe yawa. Anaambiwa hii ukibeba hii dawa upasi kuongea, upasi kunyeshewa. Sasa ni utembee mawingu ikitanda uko kwa shida. Na anakwambia na ufai kujificha kwa mtu, na ufai kulala kwa njia kwa mwenyewe, ni uende ukiendanga mpaka nyumba. By the time ufike nyumbani, mvua inatanda, unaingia kwa jirani kunanyesha, watoto wanakuwa wasimu.
Kabisa.
Unaishi kuuliza nani alikuroga? Ni madhabahu. Uliviolate the regulations of the altar. Altars have regulations. Madhabahu yako na sheria. Na nakwambia kama hauwezi toshea katika hiyo sheria ya madhabahu, hauwezi kaa kwa madhabahu. Hata hii kama huwezi toshea kwa sheria ya hii madhabahu, mpendo, hata uombe mbingu ziguzane, hauwezi ukatoshea. Hakuna mahali hii madhabahu itakusaidia. Ni ukae chini ya agano. Kile kinafanya mtu atembee na Mungu ni kukaa chini ya sheria ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Tuelewe madhabahu ni nini. Madhabahu ni mahali pa kujitenga. Unajitenga kutoka kwa starehe, unajitenga kutoka kwa watu ili uingie ukatumikie Mungu. Hauwezi ukaenda kutumikia Mungu ukiwa umetangamana. Ili Musa aongeleshwe na Mungu, alikuwa anapanda Sinai. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili Mungu akusaidie, kuna sehemu unahitaji ujitenge.
Kabisa.
Jitenge na dhambi, jitenge na anasa, jitenge na uongo, jitenge na uzinzi, jitenge na watu wa matukano, kisha panda kwa mlima ambao ni madhabahu.
Amen. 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 Kabisa. Amen. Amen.
Semeni amen. Hamjajitenga, mumebebanisha. It is in the altar. Tunapojitenga, ya ile kutenga ya ukijitenga na mambo ya dunia, ujitenge na dhambi, kisha usongee kwa Mungu, naye Mungu atakuchukua, atakupokea. Kuna sehemu yako kama mtu, ujibebe, ujipeleke kwa Mungu, ukijiwachilia miguuni pake akuchukue, aanze na wewe. Amen.
Amen.
God will not come for you hapo kwa hiyo tope la dhambi. Mungu hatakutoa kwa kitanda chako cha starehe. Ni ujitoe, ujipeleke kwake, uanguke miguuni pake. That is total surrender. Then when you surrender at his altar, God starts to operate on you.
Hallelujah.
Tunataka Mungu atusaidie. Na tunataka leo Mungu atutembelee.
Amen.
Lakini ndio atutembelee, lazima tunyenyekee. Lazima tushuke. That is how we activate the fire. Hivyo ndivyo tuta activate moto wa madhabahu. Madhabahu huwezi ukahakisha moto ukiwa kwa dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lazima ujitenge. Na ni lazima ujue mahali umekuja ni wapi. Na kwa nini umekuja. Na sisi kuja kwa madhabahu, hatukujangi kwa madhabahu. Bwana asifiwe. Kwa ukawaida tunakuja kwa madhabahu tukiwa na malengo, tukiwa na kusudi moja.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na leo tunataka tuchochee moto wa madhabahu.
Tuakishe moto hapa. Kama kuna mtu anakuwinda, kama kuna mtu anarudisha maisha yako nyuma, tuakishe moto mahali hapa, umulambe, umuchome. Bwana asifiwe.
Amen.
So it is very important to understand the altar. And another thing, it is very important to connect with the altar. Because unaweza kaa hapa na ukose kuconnect.
Ukweli.
Naweza kupatia simu kadi ya Safaricom na uweke kwa simu na uishi nayo na ikose kuwa connected. Ni ukweli? Si kuna laini haziconnectingi. Unaiweka kwa simu, unaweka pin, haiconnect. Na laini iko sawa. Unaweza kaa kwa madhabahu ukae kuomba hapa na ukose kuwa connected. Connect with the altar. Connect through prayer. Connect through your offering. Asifiwe Yesu.
Amen.
Hiyo ni point moja watu wengi huwa hawapendi kusikia ikitajwa, but that is the truth. Connect with the altar. Connect with the people who are ministering. Wakati unasikia kama ni mtumishi Peter anatuongoza, amesema tuingie kwa ombi, usiulize ombi gani, ingianga akuelezeage ukiwa kwa ombi yenyewe.
Amen.
That is to connect.
Yes.
Usikubali kitu chochote kikutenganishe na ibada. Ati umeanza maombi, mtoto ameanza kutaka, sasa hiyo ndio anataka mkazurure nje mkitembea. Umeanza kuingia kwa maombi ndio choo inakuita na ikuitangi ukiwa kwa nyumba ipo ovyo ovyo. Ujue there are alterations. There are things that will happen to make sure that you are not connected. Utakaa kwa hii ibada, ukiambiwa wakati ule unasikia mwimbaji anasema aya, inua mikono, wewe unasikia yako ni nzito, komanda. Bwana asifiwe. Already you are disconnected. Uko nje ya laini. Because every spiritual instruction has got an outcome.
Yeah.
Amen. Hata hiyo kuinua mikono, unaweza inua hiyo mikono ikiwa juu hivi, usikie kwenu wachawi wanatandikana. Because already ni instruction imepeana. Ukiambiwa abudu, abudu ni kama hakuna kesho. That is the connection I'm talking about.
Amen.
Hallelujah. Ukiambiwa enter kwa uwepo wa Mungu, anza kumuita Mungu, anza kumuita. Hallelujah. Hata kama unajua anaitangwa aje, si umeambiwa uite Mungu. Si umuite Mungu. Nimeambiwa nikuite.
Amen.
Na sasa nakuita. Shuka nikuone. Maombi kwani inatoka wapi? You just got the words. Hallelujah.
Amen.
Connect with the altar. Connect with every grace that is operating in church today.
Hallelujah.
Hakikisha hakuna kitu inakupita. Hakikisha akili yako iko sober. Nifanya ibada leo.
Amen.
Bwana asifiwe. Na kila kitu unafanya hapa usifanye kwa kawaida. Wakati mimi nawaambianga mimi tukianza ibada kila kitu kwangu ni spiritual. Hata wakati tunaambiwa ruka ruka, mimi siruki, kuna kitu na kuna adui na kanyagia chini. Hallelujah. Ukiambiwa zunguka, take it as a weapon. Unapozunguka unatoa limitation. Kama kuna mtu alisema uishi kwa roundabout, unatoka. Fanya kila kitu kiroho.
Amen.
Wacha kukaa kwa kawaida. Usidhani kila kitu inafanywa hapa ni entertainment. Leo ubadilishe anga. Badilisha mawazo na vile unaona mambo, vile unachukulia mambo, badilisha leo. Don't take everything as usual. Take everything as spiritual. Bwana asifiwe.
Amen.
Some kitabu cha Second Chronicles 7:14. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 nikimalizia.
Mambo wa Nyakati wa Pili
7:14.
14.
Tumefika Second Chronicles. Inasema, if my people who are called by my name shall humble themselves. Na hapo ndio kuna the key, the main thing. The first thing before you pray, it is humble. Kunyenyekea. Na kunyenyekea ni kushuka. Kushuka hata ukikanyagwa ukubali tu nikanyagwe. Bwana asifiwe. Ni kujikataa wewe mwenyewe.
Amen.
Shall humble themselves and pray
Yes.
and seek my face We seek the face of God in the altar. Mungu anapatikana mahali ambapo kuna madhabahu na tuko na utakatifu. Tukimuita kwa kweli atashuka na atapatikana.
Amen. Amen.
Then I will hear from heaven and I will forgive their sins and I will heal their land.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tukimuita Mungu leo, tumuite tukiwa tumemaanisha, atatusikia na atatuponya.
Amen.
Bwana asifiwe. Utamani sana kusikika na Mungu. Tamani sana Mungu leo akubadilishie maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Na nilikwambia kuna mambo ambayo unapaswa ujiangalie. Angalia maisha yako uone, is there an altar I'm fighting with? Kuna madhabahu ninapigana nayo. Kama kitu kimoja mimi ninaamini na huwa ninasema, siwezi zaliwa kwa umasikini, nilelewe kwa umasikini, niishi kwa umasikini, nizeekee kwa umasikini, nikufie kwa umasikini. Huyo sio Mungu. Inamaanisha there is an altar.
Kabisa.
There is an issue that I need to address somewhere. There is a man tulizika, I think last month during the holiday huko nyumbani. Tukaambiwa huyu mtu alikuwa anaitwa Paul. Tukaambiwa baba ya babu yake alizaa mtoto mmoja. Tukaambiwa naye mwenye alimfuata alizaa mtoto mmoja. Tukaambiwa na mwenye alizaa huyu tunazika alizaa mtoto. Na tukaambiwa na hata huyu mwenye tunazika, Mama Kezia ako hapa anaweza confirm. Hata huyu tunazika alikuwa baba ya mtoto. Mungu alimuumba akiwa na mayai moja. Wote aliwaweka 1 1 1 1 1. Kwani walikuta mayai ya watoto imegawanywa ikaisha? Asifiwe Yesu. Inamaanisha hiyo pattern iko na problem. Sasa huyu mtoto amezaliwa mmoja, bahati mzuri alioa bibi yako na mtoto mmoja mwenye si wake wa nje. Sasa naye akakuja. Sasa nafikiri kwa sababu kulikuwa na wa nje akazaa huyu, ndio maana alibreak hiyo chain. Sasa yeye ako na watatu.
Hallelujah.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Lakini umeona hiyo historia, mmoja mmoja mpaka tunaambiwa na hata kuna mama alikuwa ameweka kwa soko, na huyo mama aliweka kwa soko kwa sababu already alikuwa amezaa mmoja huku, huyo wa soko hakuzaa. Wamefungwa wasiwahi zaa, wasiwahi songa, asange mmoja mmoja mmoja. Vitu zingine si kawaida, tuache kudanganyana. Unajua wakati wote, especially wachungaji wengi, mimi nilisema sitawahi piga kitu chenye sina na sitawahi pinga kitu chenye ningetamani kuwa. Haleluya.
Amen.
Mtumishi, I'm sorry to say this, pastor ana deliverance upiga mambo ya deliverance. Na hiyo ndio wahubiri wa leo.
Sana. Sana.
Pastor ajui kudili na madhabahu upiga injili ya madhabahu,
Ukweli.
kwa sababu hana huo ufahamu. Na hiyo ndio ufalme, na ndio maana Yesu alisema we are a kingdom divided amongst itself, ufalme ambao umegawanyika dhidi yake. Ndio maana Yesu atakaa sana before akuje, because Yesu hawezi kujia kanisa imegawanyika. Ni lazima tuongee sauti moja. Unajua mtu ajui kile naongea kuhusu hawezi elewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi huwa napenda kutumia mfano nikiangalia. Mimi napenda sana kupiga darubini niangalie. I like observing the way patterns na mambo yanatendeka. Bwana asifiwe.
Amen.
We have strange illnesses. Bwana asifiwe. Kwa mfano mimi hakuna hata daktari anaweza niambia kansa ni ugonjwa. Kansa kwangu ni pepo. Amen. Hakuna mtu anaweza niambia nisikie. Ndio kuna magonjwa, homa ninaweza amini ni ugonjwa kwa sababu inaletwa na baridi. Hiyo nimeingia kwa baridi nimeshika. Kansa nimefanya nini ndio inishike? Alafu unasikia mtu alikufa kansa, alafu mtu mwingine kwa familia anaonekana. Na daktari wenyewe na science wanasema it is not genetic. Then if it is not genetic, it is demonic. Amen.
Amen.
Sijui kama umesikia hata kuna watu some names that have death in our families. Mtoto akiitwa jina fulani huwa anakufa ama anakuwa wazimu. Mimi sita, hata nyinyi simesema hivyo. Mimi sitazaa fulani ndio mtoto wangu asikuwe mlevi. Because there is a spirit associated with that name.
Mimi sitazaa mother in law ni mchawi. Kwa nini? Juu unajua ukiita hii jina ile madhabahu transfer. Ama hamjafanya hivyo? Wale wamezaliwa saa hizi, hata kuna watu wana struggle, nitamuita nani? Because unajua nikimuita jina ya huyu finished. Nimezaa mchawi direct. Because those names have inherited curses and patterns. Amen.
Amen.
Ya maana unasikianga tukisema before uende kuoa au kuolewa. Enda uangalie, ulizie hapo kwa kijiji kuna kuanga aje huku. Haleluya. Omba sana. Usiende kwa wachawi katikati na wewe ndiye muombaji. By the time washinde atakuwa amekuvunja vunja. Bwana asifiwe.
Amen.
Another thing is repeated birth of abnormal children. Unasikia fulani alizaa mtoto, mtoto wake hakuangi sawa. Na sister yake hata yeye kuna mtoto hayuko sawa. Na huyo mwingine hata yeye. Kwani huko kwenu ndio mayai yote ya abnormal iliwekwa? Huyu azae abnormal, huyu abnormal, huyu it is not normal. It is not normal. There are things that are happening in your life that are not normal. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo yanaita unless. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ninapenda kusoma, mimi napendanga tukisoma maandiko huwa ninaweka hapa record. Esau, tulisoma maandiko ya Esau hapa siku nyingine na mtumishi na my friend Simon. Biblia Esau akaambiwa na babake, unless ukimbize Yakobo mpaka ile siku utamfikia umpite, huo ndio wakati utatoka kwa jozi lake. Unless you fight the good fight, unless ujue kile unapigana nacho, mpendo, utaishi kuhangaika hii Nairobi. Amen.
Amen.
Hata miscarriages. Hakuna mahali imeandikwa miscarriage.
Kabisa.
Kwa nini ubebe mimba na itoke? Na imetoka hivyo naturally. Hakuna kitu imekutendekea. Huyo mtoto amekuliwa na nini? Bwana asifiwe. Ukiona vitu kama hizi miscarriages, you must know there is an altar. Kuna madhabahu inapigana.
Kabisa.
Kuna madhabahu imekataa.
Imesimama.
Haleluya. Wakati nilianza kulisha nyumbani na nikanunua mbuzi. Nunua mbuzi karibu 6. Na sikuwa najua kwetu kuna madhabahu inakataa vitu za damu kukaa. Zile mbuzi zilipofika zikazaana. Zilifika hivi hata sikuziweka mwaka. Zikiwa nilinunua 6 ama 5. By the time tufike December, the same year yenye nilinunua, zilikuwa 12. Hata wewe ukiona hivyo unaanza kuongea na ndimi, unasema Mungu amekuja. Mwaka wenye ulikuwa unafuata, zote ziliisha na miezi 3. Mimi nilisikia hapo ati kuna vitu daktari anakuja anapima anasema ati mbuzi ilikuwa na pneumonia. Pneumonia. Ukweli. Pneumonia kwa mbuzi. Nikashindwa wote. Zikaenda 1 1 1 1 1. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati nilikuja kugundua hiyo kitu zilikuwa karibu zimeisha. Na ninawaambia madhabahu ni hatari sana.
Sana.
That is the time tukiwa na Mama Kezi. Hiyo ndio time Mungu alituconnect na Pastor Nyaga. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku moja nikitoka kazini nilikuwa na problem ya mtoto kumregister kwa NEC. Bwana Yesu asifiwe. So nikiwa na hiyo shida mtoto, nikifanya registration ya mtoto hatukumregister. Na akakaa kwa shule grade 4, grade 4, grade kutoka 4 5 tulijua akiwa 6. Sasa hiyo ilikuwa kesi. Ni lazima uende kwa ofisi ya NEC ndio register. So nilipoenda kwa NEC siku ya kwanza, secretary yule nilipata kwa reception. Aliniambia toka hapa uende. Mlikosa kumregister kwa nini? Endeni mkajue vile mtafanya. Alinisomea. Nikaenda kama nimekonda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikarudi kwa nyumba. Hiyo siku nyingine sikuenda kazi, nikasema nitaamkia huko tena. Nikiamkia huko, nikiingia kwa gari ndio niliona Nyaga, namuitaga komanda. Nikaona komanda ameingia. Akahubiri, akahubiri, akahubiri. Nikasikia vile akaniambia hata hapa kwa hii gari kuna mtu anaenda saa hii na mahali anaenda alifukuzwa.
Saa hii watakukubali. Akasema aha. Akaniambia na kwa hii gari kuna watu wana, yaani ukisikia ile mahubiri anahubiri huyu mtu. Mimi kusema ukweli sitoangi sadaka kwa gari. Sitoangi, I don't. Because huwa ninaona kama mimi nikifanya ibada najua sadaka inatolewa kwa hiyo ni imani yangu, wewe toa.
Madhabahu.
Lakini mimi najua imani yangu inaniambia sadaka inatolewa kwa madhabahu, si kwa basi. Kwa gari wakisema nipatie maji ama nipatie chakula, hiyo nitanunua. Lakini akiitisha sadaka I don't give. Because hiyo si sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku nilitoa. Nilihubiri nikasikia hapa nimetoa. Nikaenda kwa Nick. So nilipofika nilipata ule mama akiningojea. Akaniambia hata nilikuwa nashindwa ulienda wapi. Na ni yeye alinifukuza. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia nimekuwa nashindwa ulienda wapi. Ako wapi jina mtoto? Dakika moja akaniwekea na akaniambia enda na amani. Mimi nikarudi. So kurudi tukakaa. Ile namba niliweka sadaka nayo ilikuwa kwa simu yangu, sikufuta message. So ilikaa sana hapo for some time. Siku moja tulilipwa kule shuleni kwenye tunafanya kazi, mama Kezi na mimi. Tulipofika kwa nyumba, Mungu alituongelesha na hiyo salary ikiwa kwa mikono, hata hatujaonja. Akatuambia hiyo pesa mvunje hiyo madhabahu ya damu nyumbani. Na muende mkatafute Pastor Nyaga mahali mtamuona. Na ni mchungaji nimeona mara ya kwanza, sijui nitamtoa wapi. Niliambia mama Kezi, unajua ni nini, hatuguzi hata sumuni. Yote tukaweka kwa bahasha na ungetuona Kawawesi tukitembea kutafuta Pastor Nyaga. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukampigia simu, tukampigia, akatuambia mnajua petrol station ya inaitangwa, ilikuwa inaitwa Keno, ile iko pale Green Shop hapo Rubis. Akatuambia kanisa iko hapo nyuma ya hapo, tukaenda. Wacha tutafute kanisa. Tunaenda tunaangalia, sio hii. Zilikuwa mingi hapo. Wakati tulienda kwa madhabahu tukapata kuna mchungaji alikuwa anahudumu. Nyaga alikuwa anahudumu chini ya mtumishi mwingine, prophet, a prophet. So the time we went there, unajua shetani hutaka kubadilisha sauti ya Mungu. Tulipofika ibada ikafanywa, tukimaliza nikamwambia apostle, mimi sikumwambia kile nataka, nikamwambia nataka kukuona. Akaniambia hapana, hapana, mtu akikuja hapa endeni kwa ofisi mkaone prophets. Asifiwe Yesu. Si tukaenda kwa ofisi. Tulipoenda prophet akakuja. Unajua hawa watu wanajiita prophet wanakuwa na vitisho mingi sana. That is why kuna majina mimi siwezi taka. Hizo majina ziko vitisho. Naona tusichana tunakimbia tukileta Biblia yake kwa meza. Chai imeandaliwa dakika. Man of God akifika akute chai ikitoa moshi. Angalia mihemko, tukakaa, prophet akakuja moshi.
Apike chai kituani.
Sijui kama mmeona hao wachungaji au maprophet. Mimi hapana, ama pastor. Ama pastor, prophet wacha akae. Sifiwe Yesu.
Amen.
So tukakaa chini na yeye akatuuliza tumetoka wapi, tukamuelezea majina. Tulikuwa tumekuja kutembelea Apostle Nyaga. Bwana asifiwe.
Amen.
Because mimi kama kuna kitu sichezi nacho ni sauti ya Mungu.
Amen.
Mimi niliambiwa Apostle tulirudi kwake.
Nyaga.
Tukamwambia tumemalizana prophet, sasa ni wewe. Akawa ni kama anatukwepa, anatukuepa. Nikamwambia nataka kufanya hivi. Nataka kutoa dhabihu. Kuna madhabahu nimeambiwa nivunje.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So tulipomuona yeye alikataa kabisa. Nakwambia nilimsukuma. Tulimsukuma mpaka akatoka kwa kanisa. Akatembea, tukamfuata. Nilimshikia Bima Road na mikono, nilimfuatilia hapo. Nikamwambia peleka kwenye unapeleka, me I don't have business with it. Because already ninajua nimempatia hiyo utasa. Hiyo shida ya wanyama kukufa. Wewe peleka. Mimi niko sawa na tukarudi home. Tukiwa sawa sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kutoka that time hatujakufiwa tena na mnyama.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
An altar. If you know your altar and you know what you are fighting with, then the battle becomes easy. The reason why many Christians are defeated in battle It's because we have not acknowledged the altar of God. We have not acknowledged the value of the altar. We go to the altar, but we are not sure of the God that we are serving. Kuna watu wengi hapa hawaamini, bado wanashuku yule Mungu wanaomba. That is why it is very hard for men who don't know their God to be broken in spirit. Ni ngumu sana kwa watu kuvunjika mioyo kwa sababu hatujajua Mungu. Tunakuja kubahatisha. Tunakuja kwa Mungu ni kama karata. Mungu nipe nikupe. Bwana asifiwe. And today, leo ninaomba hiyo kitu ikutoke. Bwana asifiwe. Naomba hiyo kitu ikutoke. I want us to go before God. Na tukienda mbele ya Mungu, as I always tell you, tukiomba maombi yetu, let us be genuine. Kama ni kutubu, be genuine, make genuine repentance. Hallelujah. And another thing, ask for grace. Kila ibada iko na neema yake. Kwa mfano, ibada ya leo sio ya kila mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ibada hii si ya kila mtu. Ibada hii ni ya mtu mwenye anasikia kuna vitu napigana nazo. I'm struggling. Kazi inaishanga tu hivyo bila notice. Hii ndio ibada yako, upigane na hiyo roho.
Amen.
You are struggling with your family, family patterns, magonjwa haieleweki. Ukipata pesa unagonjeka. Hii ndio ibada. Inua ibada. Bwana Yesu asifiwe. I don't know what you are fighting with. Mimi sijui unapigana na nini, lakini nataka kukuhakikishia ya kwamba ukijiunganisha na ibada hii na ukijiunganisha na ibada na umaanishe kutoka kwa moyo, amua kupigana, utaona ushindi.
Amen.
Mimi niliwaambia, mimi kama kuna kitu huwa ninapenda ni wakati Mungu ananiambia kuna shida hapa. Hiyo kitu huwa inanifurahisha sana. Because already akikwambia hapo kuna shida inamaanisha amekupatia nguvu ya kupigana. Hallelujah. The Bible says in the book of Deuteronomy that the secret things belong to God, but they that are revealed belong to us.
Yes,
It means we can manipulate them. Zile zimekuwa revealed, we can handle them, we can change them, we can break the altars that have been revealed to us.
In Jesus.
Why are you not in marriage? Why don't you have children? Why are you in Nairobi and you are struggling? Nairobi hatukujangi kukaa kwa nyumba, tunakujanga kutafuta pesa. Kwa nini hautafuti? Ama kwa Nairobi kuna shamba? Nairobi hata ukinunua shamba, hiyo shamba inaitangwa commercial land. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini ulitoka kwenu nyumbani? Ulikuja huku kutafuta, ulipata? Kanisa tunaongea. Ulikuja huku kufanya nini? Ulipata? Oh, kwa nini hukupata? Maybe in the process of kutafuta kuna mtu uliacha huko nyumbani kwenu amekanyanga break. Unaendanga mbio anakupunguza. Anakwambia msichana, anasema atafutwa. Ukiwa umeenda spidi umeamua, mama nitakujengea, mama nitawanunulia ng'ombe, nani mtafute ng'ombe, wanatafuta hiyo ng'ombe mpaka wamembook. Wamebook, wamesema huyo ndama anazaliwa ni wa fulani. Huyo ndama akizaliwa hivi kazi inaisha. Because kuna mtu aliapa, uende Nairobi ukasaidike na watoto wangu hawajai kanyanga hiyo Nairobi, sio nikiwa uhai. So utajua unaenda kujaribu kung'ang'ana kung'ang'ana. Kama madhabahu yake iko na nguvu atakumanipulate. I'm telling you the truth. Unang'ang'ana sema wacha niache kutafuta kazi nitafute ndoa. Unashinda hivi mpaka unainua shingo ukitafuta ndoa. Haleluya.
Amen.
Unatembea unajipaka mafuta, unajipaka lipstick, unainua shingo, unajaribu kuinua kiuno, hakuna mtu anakuona. Kwa sababu madhabahu imekataa na anga imeachiliwa, imeambiwa asiwahi. Kitabu cha Yeremia kinasema, ewe ardhi, ewe ardhi, andika mambo haya kwa mtu huyu.
Kabisa.
Mchanga wa ushago ukikukataa, hata wa Nairobi umekukataa.
Oh, hallelujah.
Ni upigane. Tafuta Mungu. Haleluya.
Amen.
Tafuta Mungu. Invoke madhabahu, involve madhabahu kwa maombi yako. Wacha kukaa hivyo. Wacha kukaa hivyo. Unakaa vibaya.
Nisaidie kuambia mtu unakaa vibaya. Tunakaa vibaya wapendwa. Mwenye anakuwinda halali wewe. Ukinunua kaduve unasikia ni kama umeguza Yesu mgongo. Unalala mpaka saa 7. Ha? Sitawahi chelewa kukuja kuomba hapa asubuhi kwa sababu Mungu sijapata kile ninatafuta. Amen. Na baba umekuwa mtumishi. Haleluya. Ukitaka kujua mtu amekuwa mtumishi ni kama anaweza kuja kwa kanisa akiwa mgonjwa. Na nikampea imbishe nione. Kama ataniambia pastor sitaweza, endelea. Bwana asifiwe. Ukichagua Mungu na kutembea na Mungu, vitu vya dunia vinakupoteza ladha kwako. Unaamua acha nikae na Yesu. Utaona atakwambia wewe uliokoka ukatupa mbao, acha nitupe hiyo mbao. Mungu atanipea 50. Kwa sababu hata mbao haiwezi nunua mkate. Kuna watu wanaambia watu hivyo, wewe ulitupa mbao. Una shida ukiomba ya Mungu na hakuna kitu anakupeanga, ameniahidi uzima wa milele. Amen. Ameniahidi
uzima wa milele.
Unajua ili uconnect na Mungu vizuri, ni lazima upatie Mungu assurance. Sitakuacha.
Kabisa. Kabisa.
Mungu anapokuposa, kwa sababu Mungu anatuposa.
Kweli.
Anakuahidia uzima.
Kabisa.
Na anakuahidia chochote unataka atakupea.
Amen.
Lakini hakupeangi wakati. Naye Mungu lazima achunguze huo moyo. Aone kabisa, is this genuine? Are you genuine? Uliza jirani yako, wewe ni real ama ni imposter? Kuna watu wa imposters mbele ya Mungu. Mtu hapa utaona hapa kimutu kikiriadi kimemwaga makamazi. Oh, Jehova nikumbuke Jehova, akipata kazi Sunday. Kwanza wadada ndio wanakuwa na hiyo kasoro. Wanaume ni ngumu sana uone mwanaume analia kwa sababu ya Mungu na abadilike. Lakini wadada anaweza lia hapa mpaka atoe ulimi nje, mpaka mumupepetee. Asifiwe Yesu. Mungu alete wadada wenye wameamua. Ama wewe hujaona watu wamechange mama Peter, si tumekaa hapa na wewe. Mtu alikuja hapa, oh pastor, mimi sijawahi ona pastor kama huyu mpole hivi, anasikizanga watu wote. Alafu tukikusikiza ukipata kazi, hii siku nyingine unatukujia hapa na trouser, umeinua hapa nyuma mdada. Unasikia wewe ni kama wewe ndiye baba yetu. Shut up. Ha? Kama ulianzia na Mungu, endelea na Mungu, malizia na Mungu. Hakuna shortcut. Na chochote unapewa na Mungu. Niwaambie ukweli. Kama uliomba Mungu akakupea mke ama mume ama kazi ama chochote kile, hata mtoto, chenye kita maintain hizo baraka ni kile ulianzia nacho. If you started with a prayer, it is prayer or nothing. You lose prayer, you lose everything. Mnasikia?
Amen.
Ni Mungu. Ah. Na huko kwetu wanasemanga mbui zao. Ndeni kwa mwenekewe.
Huyu nzangu.
Baba anapenda sana kusoma lugha.
Sana.
Inamaanisha a white goat huwa inapotea, inadidimia tu mkiangalianga hivi hata usiku. Unasema ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, mpaka inaenda kutokomea. Hakuna kitu kibaya kama mtu kupotea akiambiwa. Kwanza watu wa kanisa wako na hiyo roho ya kutimiza unabii. Mtu anaambiwa roho wa Mungu anasema hivi, kaa hivi, fanya hivi, kaa hivi, kaa hivi. Then Sunday mbili unakaa hivyo hadi kitambaa unafunga mpaka masikio, usisikie dunia. Sunday hiyo ingine unakuja na lipstick ndio tukuone. Sunday hiyo ingine unavaa earring ndio tukuone wewe. We ndũrĩ thegethege, we ndũrĩ tĩri, we ndũrĩ irio cia mũthwa. Bwana asifiwe. Kiburi ni mbaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wadada ndio wanapotea. Wadugu ni ngumu sana usikie ndugu ameambiwa, very few of us.
Msisikuwe mnatimiza unabii. Tuache kutimiza unabii. Kama Mungu amesema anatutaka sisi wote tujipeane kwake. Kule atatupeleka hatutaki kujua. Kile tunajua we are sure that with him hatuwezi potea. Sijawahi ona mtu ambaye amekaa kwa Mungu akapoteza. Sijawahi ona mtu ambaye ametembea na huyu Mungu akapoteza. Kitabu cha Waamuzi kinasema Gideoni ili aende akapigane na Wafilisti, Mungu alimwambia jambo moja. Alimwambia nenda kwanza, go and deal with the altars of your father, altars of Baal, altars of Asherah. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili aweze kupigana lazima aende akavunje hiyo madhabahu ya Baali ambayo ilikuwa imeinuliwa na baba yake, ili aende kupigana na Wamidiani. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunataka kupigana na Wamidiani, lakini tuko kwa madhabahu za babu zetu, na madhabahu zingine zinaongea dhambi. Kuna madhabahu zinaongea polygamy. Hapa nikiuliza hapa wengine wetu utaniambia uko na nyanya wawili. Kwani hiyo ni madhabahu gani?
Ya polygamy.
Ah? Najua juzi niliangalia kwetu. Mimi napendaga kuangalia kwetu. Nikaangalia nyanya yangu. Nyanya yangu alikuwa bibi wangapi? Wa pili. Na babu yangu alioa Watatu.
Watatu.
Na mmoja alikuwa Mkikuyu. Kwa hivyo ni kama tuko na Ukikuyu ndani yetu. Then mwenye ako hapo juu yake pia yeye alioa tu Kikuyu and Kikamba tu. So kwetu kukaa na bibi mmoja. Na nikaona kazini yangu ameletea mweupe, akaleta matiko. Ana anatuletea mzungu leo, albino, anatuchanganyishia Msudanese. Najua hii ni ile madhabahu ya huko. Naongea
inazungumza.
Anajua wengi wetu hapa wametoka kwa nyumba mbili. Kama hautapigana hiyo kitu utakuwa. Unasikia? Kama hutapigana, kuna hata familia zenye watu watoto ni mayatima. Wazazi wanaendanga mapema wanaacha watoto. Hao watoto wakizaa wanaacha hao watoto. Hakuna mtu anaona generations. Amen.
Amen.
Unless you rise to the occasion upigane na hizo vitu through prayer, through it for invoking the prayer. Bwana asifiwe. Itakuwa ngumu. Kitabu cha Samueli wa kwanza 5. Usiweke hiyo, acha niwaeleze kwa sababu ya masaa. Andika mahali huwa unaandika. Hapa ni wakati ambao Wafilisti walichukua sanduku la agano, na walipochukua ile sanduku la agano wakaipeleka kwa madhabahu yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Na walikuwa na Mungu alikuwa anaitwa Dagon. Alikuwa anaitwa Dagon ama Dagoni.
Dagoni.
Wakaweka sanduku la agano hapa na wakaweka Dagoni hapo. Na wakaenda. Asubuhi yake wakikuja wakapata Dagoni ameanguka ama imeanguka. Hawakujua ni nini kimemwangusha, walimsimamisha tena na wakaenda. Wakirudi tena wakapata tena ako chini, wakamsimamisha tena. Wamechukua sanduku la agano ambayo ilibeba ama iliashiria uwepo wa Mungu aliye hai, wakailete katika madhabahu zinazoabudu miungu ya kutengenezwa na wanadamu. Asifiwe Yesu. Maandiko inasema mara ya tatu wakikuja walikuta Dagoni kiwiliwili kiko peke yake, kichwa imekatika, mikono imekatika. Because yule Mungu tunayetumikia achanganywi. Ndio maana nimekuambia ukichanganya miungu, hata madhabahu ukichanganya, moja itaharibika Leo uko God's Chosen, Sunday nyingine uko Spoken Word of Heaven, hiyo Sunday nyingine uko Manifestation Power of God, hiyo Sunday nyingine uko Fire for Fire Ministries.
kabisa.
Then naingiwa na roho ya kuzunguka. Utakuta hata una kanisa, kila Sunday uko tu huko, wewe unakuwa apostle. Unajua apostle walikuwa watembei.
Kabisa.
Na kuna watu tunajua wako hivyo. Akisikia huku kunaonangwa ako huko. Akisikia na huku kuna vitambaa zinapeanwa anaendea vitambaa. Akisikia kwa watu wanakunywishwa mafuta amekunywa. Akisikia huku kunapeanwa mawe ya kugonga Goliath ameendea mawe.
Mawe ya kupiga Goliath.
Nini? Amesikia watumishi wanapeana mawe. Aya. Si nitawaletea mawe hapa ya Komarock. Ya kugonga adui.
Ya kupiga Goliath.
Na hiyo biashara inaweza kuwa mzuri. Sasa nilete mawe hapa ya kugonga adui.
Goliath.
Mawe na kila mawe ni 1000. Mkiwa watu 30.
Hiyo ni 30K.
Na hiyo biashara inaweza ingia. Ama niende. Watumishi wameuza hadi ufagio wa kufagia mapepo. Na watu wakanunua wakafagia nyumba. Sasa ninapoongea hivi kuna mtu hapa ako na kitambaa ya PCA, ako na SK, ako na ya Catholic,
Ya Manyuru.
ako na tawel ya kwa Ezekiel Mavueni alibeba. Kuna mtu hapa ako na mafuta ya Komusili, mwingine ako na kwa Pius Moiro. Na sasa uko hapa. Na unataka nikusaidie. Kwanza enda ukaue hiyo miungu. Uende uvunje hizo madhabahu, utupe hizo mawe za Goliath. Then ukuje. Hiyo kachupa ya mafuta ulipewa, enda utupe. Ama ukae nayo. Na wewe utaishi kuhangaika. Laini ni moja. Na ukichoshwa na moja unatupa, unachukua nyingine. Sio ndio biashara ya Nairobi? Ukichoshwa na huyu pastor, lakini nikwambie kitu kimoja. Kama huwezi vumilia, especially mtu hawezi vumilia hapa atoshangi kwa kanisa ingine. Bwana asifiwe. Toshea hapa. Kaeni hapa tutafute Mungu. Mimi siuzangi mawe. Sina ufagio ya kufagia mapepo, tunafagia na maombi. Ni sawa? Patia Isaiah 42:8. Niko karibu kumaliza. Sitamaliza kama Pastor Julius, nitamaliza one touch. Once. Tumesikia nimesema ndio mara ya kwanza nimesema niko karibu kumaliza. Sijasema namaliza, nimesema niko karibu.
Kitabu cha Isaya
42:8.
42 mstari wa 8.
Soma baba.
Biblia inasema hivi. Mimi ni Bwana, ndilo jina langu,
Mimi ni Mungu, jina langu ni Mungu,
na utukufu wangu
na utukufu wangu
sitampa mwingine,
sitaugawana na mwingine,
wala sitawapa sanamu sifa zangu,
wala sitawapa sanamu sifa zangu. You are either for God or for devil. Wewe ni wa Mungu ama wa shetani.
Miungu.
Angalia jirani yako muulize wewe ni nani? Shut up. Wewe ni wa Mungu na uko na kitambaa ya kufanya miujiza ulipewa au umeweka. Ukiamka asubuhi unapanguza mapepo hivi. Hii Nairobi mtakutana na vituko. Sio kila mtu ako after mioyo ya watu. Kuna watu wako kazi. Anatafuta scheme after scheme. Nasikia Sunday tuko na ibada ya kulamba pastor miguu. Hamjaona ibada ya kushika pastor miguu?
Iko.
Hujaona? Ai, uko na shida. Watumishi Nairobi wanashikwa miguu na pesa. Inakuwa Sunday fulani special. Anasimama hivi kila mtu anakuja. Haya wale wa 1000 wakuja washike. Nashika. Hey, laini inashuka. Hey, wamama wako wanashika acha wakisukuma. Na hiyo acha wanaambiwa sukumeni huko. Pastor anafanya hivi. Peleka huko, peleka huko. Ha? Anasema ni upako ule ulikuwa wa kivuli cha Paulo.
Ya.
Oh, shika miguu ya mtumishi wa Mungu. Mimi ikifika hapo acha niende nyumbani nikauze maji na maembe.
Anasema utukufu wake atagawana. Na ukienda kwa ibada zingine huwa unaangalia. Naambiwa lete mbuzi tuchinje. Mnachinja, mnakula, then actually pastor amekuja kwenu kufanya ukombozi ama ametumwa na Mungu kufanya deliverance. Hapaswi hata kubeba sadaka ama kukula. Anapaswa kuja aombe. Lakini wa huku Nairobi wanafika. Umempikia kuku, kinakula mpaka kinajipaka mafuta kwa shati, kinaenda na stain. Na wewe huoni akina Mungu. Uko hapo ukisema man of God. Man of God papa. Papa ni samaki mkubwa. Hiyo sarakasi, eh? Na akikuja Sunday hapa ameambia mama Miano kama ako pale na muequip. Anamwambia simama hapo nje na Eliza umuulize mashida yake ni gani. Eliza anakuja anamwambia kazi yangu iko chini, niko na brother anaitwa Mungai hajaoa na pia mama yangu anaumwa na miguu. Ukiingia hapa simama dada. Ndio Elisha nipe simama dada. Mungai ni nani? Yes, man of God, ni brother yangu. Can I? Na mkiona hiyo ndio kina wadada wanaanguka. Yes, man of God. Yes, man of God. Do you have a... Can you write this? Andika hizi point nne nikimaliza. Sasa hizi ni za kumalizia. 1, altars establish ownership. Altars establish ownership. That is, altars have a sense of belonging. Number 2, every altar demands sacrifice. Tumeelewa?
Amen.
Every altar demands what?
Sacrifice.
Sacrifice. Number 3, our God, capital G. Sasa hii inaandikwa, inaitamkwa aje? Our God honors. Ni honor ama ni honor?
Honor.
Ile iko na H.
Honor.
God, huh? Honors. H ni silent.
Yes.
Si ona ile ya O W N E ndio haina H. Ona ile ya H O N O U R.
O R.
God honors his sacred altar. Mungu anaheshimu madhabahu ambayo ni takatifu. Ndio maana anasema he who called you is holy, so you must be holy. Aliyewaita ni mtakatifu. Kwa hivyo inatulazimu sisi pia tuwe watakatifu. And the last one, altars speak. Kwa Kiswahili, madhabahu Hu Ongea.
huongea. Ongea.
Na kwa kawaida ile madhabahu iko na nguvu sana, ndio itaongea kwa maisha yako. Sasa nikisha kuhubiria hivyo, ni pako uchague ile madhabahu tatumikia. Ni pako uchague yule Mungu utatumikia. Lakini Yoshua aliapa, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu aliye hai. Choose wisely. Haleluya. Uchague na uchague kwa makini sana, na uamue yule Mungu utatumikia.
Amen.
Maana Mungu aliye wa kweli ndiye atalete moto katika jina la Yesu. Naomba tusimame. Tusimame, tusimame. Tusimame.